A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika moja ya vitu ambavyo vinawatesa watu na kuwasumbua katika zama tulizokuwa nazo ni kitu kinachoitwa as-sihru, uchawi. Na ni katika miongoni mwa majambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumzia ndani ya Qur'ani, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameyazungumzia. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni sana na madhambi ya aina saba. Na katika miongoni mwa aina ya madhambi hayo saba yenye kuangamiza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, dhambi ya kwanza ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi ya pili Mtume akasema ni as-sihru, uchawi. Uchawi ni katika miongoni mwa majambo yenye kumwangamiza mwanadamu au mwenye kumwangamiza mtu mwenye kufanya matendo ya kichawi. Ndugu zangu, jambo la uchawi kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anasema al-ainu haq, uchawi kweli upo. Japokuwa kuna anwai tofauti tofauti, kuna aina tofauti tofauti za uchawi, japo kuna aina ya ain, aina ya kijicho, kuna hasad, lakini pia kuna anwai nyingine. Lakini hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama imejumlisha kwa ujumla, amezungumzia al-ainu haq, maana yake uchawi kweli upo. Maana yake ni kwamba wako baadhi ya watu wanaofanya matendo ya kishirikina. Sasa kabla ya kuingia kuwaelezea anwai za sihri au aina za uchawi, kwanza niwaelezee nini maana ya asihru, nini maana ya uchawi. Wanawachuoni mbalimbali wamejaribu kuzungumzia maana ya uchawi, akiwemo al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahid Bali kwenye kitabu chake cha Kashful Astar, vile vile kwenye kitabu cha Minnatur Rahman. Wanawachuoni kwenye vitabu mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na habari ya uchawi na wameelezea taarif kuhusiana na nini maana ya uchawi. Wanawachuoni wakasema tunaposema neno as-sihru, maana yake ni ittifaqun kabirun baina sahir wa shaitan. Unaposema neno uchawi, maana yake ni mkataba maalum anaoingia baina ya shaitani pamoja na mchawi. Lakini wanawachuoni wengine wakasema uchawi maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaitan. Uchawi au asihru maana yake ni matendo yanayomfanya mwanadamu kuwa karibu zaidi na shaitani. Hii ndiyo taarifu au ndiyo maana fupi ya neno asihru. Maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kufanya uchawi ila lazima ndani yake ipatikane isti'ana ya shaitani. Maana yake mashaitani ndiyo wanaotengeneza uchawi na kuwafundisha wanadamu kwa mikataba maalum. Mfano, hakuna mwanadamu anayeweza kuingia katika nyumba ya mtu isipokuwa kwa isti'ana ya mashaitani wa kijini. Na katika majini wako maifriti, yani maana yake wako majini waliokuwa wabaya. Kama unavyoona katika wanadamu, kuna wanadamu waliokuwa wabaya, na vile vile kwa upande wa majini kuna majini waliokuwa wabaya ambao wanaitwa ni maifrit, ambao wao kazi yao ni kutengeneza huo uchawi na kuingia mikataba maalumu na wanadamu katika kuweza kufanya hayo matendo ya kishirikina. Ukimuona kwa mfano mwanadamu anaweza kuingia katika nyumba ya mtu usiku, hali ya kuwa ile nyumba imefungwa milango, imefungwa madirisha, maana yake kuna isti'ana ya shetani, kuna msaada wa shetani ndiyo ameweza kumsaidia kuweza kuingia katika hiyo nyumba ya mwanadamu. Yuko ifriti mmoja wa kishetani anaitwa Ummul Laili. Huyu ni jini maalum au ni shetani maalum ambaye kazi yake yeye ni kutengeneza hiyo sihri au huo uchawi ambao anaingia makubaliano na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuingia katika nyumba ya mtu na kwenda kumfanyia madhara au kwenda kumwangia kwa sababu ya msaada au isti'ana inayopatikana kwa huyo jini anayeitwa Ummul Laili. Ikiwemo baadhi ya sihri nyingine, uchawi mwingine ambao mashaitani wanautengeneza kisha wanaingia makubaliano na baadhi ya wanadamu katika kuweza kutumia au kuwafanyia madhara watu wengine. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wanaingia mikataba ya kuchinja wanyama na mashaitani. Kuna baadhi ya watu wanaingia mikataba, mfano labda anaambiwa mtu awe anaweka maji katika mapipa uani kwake. Kuna baadhi ya watu mtu anaingia mikataba anaambiwa achinje kila siku. Hii ni mfano wa mikataba ambao mashaitani wanaingia na wanadamu Katika kuwapa yale matendo ya kishirikina au ule uchawi ambao mwanadamu anakuwa anautaka, lakini ndani yake lazima kuwepo na ittifaqun kabirun baina sahir wa shaitan, lazima kuwepo na mkataba baina ya sheitani pamoja na yule mshirikina. Kwa hiyo kwa kifupi ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaitan, ni matendo yanayomfanya mwanadamu awe karibu zaidi na sheitani, na hakuna mwanadamu anayeweza kutengeneza uchawi. Uchawi ni matendo ambayo au ni vitu ambavyo vinatengenezwa na mashaitani. Japokuwa ulama wameeleza kwenye vitabu mbalimbali ya kwamba uchawi upo anwai shatta, kuna anwai tofauti tofauti za uchawi. Wako baadhi ya watu wanaosema upo uchawi unaotengenezwa kwa hurufu alhijaia, herufi hizi za Kiarabu, alifu, b, t, th. Upo baadhi ya uchawi unaotengenezwa kwa herufi hizi, lakini upo aina nyingine ya uchawi unaotengenezwa kwa mitishamba, na wako baadhi ya wanawachuoni wanaosema uko uchawi mwingine unaoundwa kwa mtindo wa kupitia ayati mbalimbali za Qur'ania, kwamba mtu anachukua aya fulani anaitengeneza katika mtindo wa aina fulani, kisha anaweza kumfanyia mtu kitendo cha kishirikina. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba asihru maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaitan, ni matendo yanayomfanya mwanadamu awe karibu zaidi na shaitani. Lakini viko vitabu mbalimbali ambavyo wanawachuoni wanasema watu wanajifunza uchawi kupitia vitabu mbalimbali. Kwa mfano niwape vitabu ambavyo wanawachuoni wanasema hivi vitabu vinafundisha ilmu ya kishirikina. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Shamsul Maarif. Ni kitabu ambacho ukisoma ndani yake kinaelezea masala mbalimbali ya kishirikina. Kuna kitabu kinaitwa Sihrul Ghazali au Majmu'ul Ghazali. Ni kitabu ambacho ndani yake ukifungua katika milango yake utakuta ndani yake kunatengenezwa au vinafundisha namna ya kutengeneza uchawi. Sasa hivi ni vitabu ambavyo vinauzwa katika maduka na kuna baadhi ya watu wanavitumia hivi vitabu kuvinunua, kisha wanakwenda kutengeneza uchawi na wanawafanyia madhara watu wengine. Kwa mfano ukiingia kwenye kitabu cha Sihrul Ghazali kwenye mlango wake wa 221 utakuta kile kitabu kinaelekeza kwamba mtu akichukua nywele za mwanadamu, kisha kuna mti akauchukua akaenda akachanganya mti wa mbazi na kuna mti mwingine akichanganya ndani yake na akafunga mafundo zile nywele mafundo takriban 7 au 11, yule mwanadamu anaweza kuwa mshirikina. Sasa vitabu kama hivi vinafundisha matendo ya kishirikina, na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wakasema ni haramun mutlaqan kwa mtu kuweza kuchukua vitabu kama hivyo na kuweza kujifunza, kwa sababu ndani yake vinafundisha mambo ya kishirikina. Ndugu zangu, niwaambie tu ya kwamba uchawi ni matendo ambayo yalianza tangu enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hayakuanza jana wala juzi, na kabla ya Mtume matendo ya kishirikina yalikuwa yakifanyika. Niwape mfano, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama iliwahi kutokea Bwana Mtume alipatwa na madhara ya kufanyiwa sihiri na moja ya watu ambao wakati huo alikuwa ni Yahudi ambaye alikuwa akimuinda kumfanyia madhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanawachuoni wamemnukuu yule mtu aliyemfanyia madhara Mtume alikuwa akiitwa Labid ibn al-Asam. Alikuwa ni Myahudi mmoja ambaye alichukua nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha akaenda akazichimbia katika kisima. Kile kisima yasemekana kilikuwa hakina maji. Yule Myahudi akachukua zile nywele akaenda akazichimbia, zilikuwa zimefungwa mafundo 11. Na ulama wanaelezea hiki kisa, wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ana kanuni ya kuchana nywele zake. Alikuwa na kitana chake anapenda kutembea nacho, na alikuwa anapenda kuchana nywele zake na kitana chake, wakati mwingine akichana pia ndevu zake. Sasa iliwahi kutokea Mtume wakati fulani akachana ndevu zake na nywele zake, zile nywele zikabakia kwenye kitana, kisha kile kitana akawa amekisahau mahala. Yasemekana huyu Labid ibn al-Asam akamlaghai au akamrubuni kijakazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akaweza kukipata kile kitana. Baada ya kukipata kile kitana, akatoa zile nywele kwenye kile kitana, zile nywele zikaenda zikafungwa mafundo 7. Kwenye kila fundo ndani yake pakawekwa mti wa hina ndani yake, pamoja na mti mwingine ambao nisingependa kuutaja, pengine ukiutaja kuna baadhi ya watu wanaweza wakachukua kwenda kuwafanyia madhara watu wengine. Kisha Labid ibn al-Asam akaenda akachimbia chini ya kisima. Kile kisima kilikuwa kinaitwa Biru Dharwan. Akaenda akachimbia.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawa amepata na ugonjwa wa kusahau, akawa amepatwa na ugonjwa wa kuweweseka kiasi ambacho ilikuwa Mtume anaweza kumwagiza mtu amletee maji ya kunywa, kisha Mtume akaletewa maji, na baada ya dakika kadhaa Mtume akaanza kulalamika kwa nini hakuletewa maji hali ya kuwa maji ameletewa. Ugonjwa huu yasemekana ulimtesa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama takriban miezi mitatu, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowatuma malaika wake Jibril na Mikail, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakamkuta Mtume yuko kitandani amelala. Wakaanza kuulizana, madha faala hadha rajul, kwamba huyu mtu amefanya nini? Kwa sababu Mtume hali yake ilikuwa mbaya, maradhi yamemwegama, uchawi unamtafuna katika mwili wake, akapata ugonjwa ambao ulikuwa haumpi raha katika maisha yake. Wakaanza kuulizana baina ya Mikail na Jibril kwamba amefanya nini huyu mtu. Jibril akamjibu Mikail akamwambia matububun, kwamba huyu mtu amerogwa. Mikail akamuuliza tena Jibril kwamba manilladhi tabbahu, nani aliyemroga? Jibril akampa majibu Mikail akamwambia ismuhu Labid ibn al-Asam, jina lake anaitwa Labid ibn al-Asam, ndiye aliyemroga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amefanya nini? Jibril akaanza kumpa majibu Mikaili akamwambia amechukua nywele zake akafunga mafundo 11, akaweka mti wa hina ndani yake na mti mwingine akachanganya ndani yake, kisha akaenda akachimbia katika kisima. Wakatoka masahaba ridwanullahi alaihim, wakatumwa kuelekea kwenye kile kisima cha Biru Dharwan. Wakatoka wakaenda wakachimba chini kwenye kile kisima, wakakuta yale mafundo yaliyofungwa na yule mtu aliyemroga Bwana Mtume Muhammad. Yakachukuliwa yale mafundo, kisha yakafunguliwa yale mafundo. Ulama wanasema ndiyo sababu ya kushuka Suratul Nas na Suratul Falaq. Na ukizisoma zile aya utakuta Suratul Nas ina aya 11 na Suratul Falaq ina aya 5. Maana yake hizi ni aya 11, na yale mafundo aliyofungiwa Bwana Mtume Muhammad kwenye ule uchawi yalikuwa ni 11. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad akapata shifa, akapata ponyo kupitia hizi aya, akajiponya yale maradhi ya uchawi kupitia hizi aya. Kwa hiyo hapa tupata somo, tunajifunza ya kwamba ikiwa mtu ana mashaka kuhusiana na uchawi, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ni katika miongoni mwa watu waliopata madhara na kutokana na kitu kinachoitwa as-sihru, kinachoitwa uchawi. Na nini lengo la Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtume akapatwa na mtihani kama huu? Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba sisi tujifunze kupitia Bwana Mtume Muhammad, kwamba tuelewe ya kwamba uchawi upo na namna gani mwanadamu ataweza kujitibia kitu kinachoitwa as-sihr. Insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tukutane tena katika kipindi kijacho katika kuelezea masala mazima ya uchawi na aina tofauti tofauti za uchawi na namna gani Muislamu ataweza kujitibia as-sihr. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.